Afisa elimu wa kata, wakuu wa shule, walimu wakuu walisaini mkataba. Akitathmini inaonekana kwamba bado kuna watu ambao kwa kweli hawajisikii kupewa madaraka ya kusimamia mashule za sekondari au za msingi au afisa elimu wa kata, na matokeo yanaanguka. Kwa hiyo inaonekana kama vile ukiwa wazungumza uchukue hatua, sema hizo story tu hizo. Nawaambieni kwa msisitizo for the first time kwamba atakwenda kuchukua hatua kali. Ukipewa afisa elimu wa kata, uwe afisa elimu wa kata kweli, wakuu wa shule na walimu wakuu wakuelewe kwamba wewe ni bosi wao na unapaswa kuwasimamia na kuna terms za kuwasimamia, na wasipotimiza wajibu wao unachukua hatua kamilifu.
Kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2019, hali yetu haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo tulielekeza wadhibiti ubora wa shule wazikague ukaguzi maalum shule zote hizi. Kwa ukaguzi wao matokeo tumeshapokea. Changamoto kubwa ya kwanza kwamba kuna udhaifu wa usimamizi katika ngazi zetu, kwa maana mwalimu mkuu pale shuleni, lakini ukija kwenye ngazi ya kata tunazungumza sana hizi maeneo mawili haya kwa sababu mwalimu mkuu ana shule moja, mratibu kata ana shule mbili tatu, wengine nne au tano. Sasa hili limefanya watoto wetu wasifanye vizuri.
Tumejipanga vilivyo. Tumebaini kwamba kuna vipindi walimu wetu wanavipoteza. Tutahakikisha kwamba Januari tunapofungua tunafanya ufuatiliaji wa kina kuhakikisha kwamba hata kipindi kimoja kisipungue.
Tatizo mojawapo ambalo limejidhihirisha ni walimu kuoneana aibu, kufichiana fichiana, tukizani kwamba labda ndo tunajenga, kumbe ndo tunabomoa. Sehemu yoyote ili ufanisi uweze kuwepo, ni lazima kuwepo zile taratibu zilizowekwa zifuatwe.
Namshukuru Mheshimiwa, posho ametupa 250,000. Ile inanisaidia kuweka mafuta. Pikipiki tumepewa ya serikali. Kwa hiyo hapa sina kisingizio kabisa, na haya maneno ya Mheshimiwa Rais yameniongezea nguvu kwamba natakiwa nisibweteke, nihamishe mkoa wa Songwe kutoka hapa mahali ulipo uwe na asilimia nzuri ya ufaulu na watoto wapate elimu ile inayotakiwa.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbayschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.